Kanisa, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Ninapenda kumtukuza Mungu wa mbinguni ambaye ametualika tuweze kuja katika hekalu lake takatifu na kuweza kumwabudu. Hii ni sehemu sahihi kwako kuweza kukabidhi kila mzigo ulio nao. Upaswi kuubeba, upaswi kusononeka, upaswi kuwa na mawazo. Unapaswa uweze kufurahia. Haleluya. Daudi aliwahi kusema, nalifurahia waliponiambia twende wapi? Nyumbani kwa Bwana. Na hapa ni nyumbani kwa Bwana. Nishukuru pia mchungaji rafiki yangu Pastor Ngarisoni kwa kuweza kunialika kuungana na kiongozi wa idara ya familia pamoja na wazee wa kanisa. Ninawashukuru sana. Nimejisikia nyumbani, nimejisikia kuwa huru katika kile ambacho Bwana alikuwa akinijulisha, nilikuwa nikikitoa na nikifika kwa wakati. Mungu awabariki sana. Lakini niwashukuru wale wote ambao waliweza kuungana kupata nafasi kuja tuweze kupata mashauri mbalimbali ya neno la uzima. Mungu awabariki sana. Niwaombe tusimame tunapopata ombi fupi, kisha tutaingia katika wimbo na neno. Baba Mwenyezi, ninakushukuru sana kwa ajili ya watumishi wako uliowaalika siku ya leo. Kwa ujumbe ulionibariki niweze kuwakumbusha. Ninaamini kila mmoja atapokea kwa namna yake. Utubariki kama kanisa, bariki watoto wetu ambao wako chini wakiendelea na ibada pia. Kila kitu kiende sawa sana mapenzi yako. Nimeomba na kuamini katika jina la Yesu, amen. Leo sina maneno mengi sana. Nina neno moja tu ambalo natamani tujadili pamoja. Ni wazo ambalo Bwana amelipatia linalosema unahitaji mtu. Mwambie jirani yako, unahitaji mtu. Achana na huyo, hana sauti, hana tabasamu. Chagua mwingine wa mbele au wa nyuma, mwambie unahitaji mtu. Unahitaji mtu. Marafiki, katika ulimwengu huu hakika tunahitaji mtu. Mtu muhimu, mtu aliyejawa na vipawa, mtu ambaye anaweza kukufariji. Unahitaji mtu. Wazazi wako wanaweza kukupatia kila kitu. Unaweza ukawa na kila jambo ambalo linaweza kukurahisishia. Unaweza ukawa una kila kitu kinachoweza kukufanya uishi vizuri. Unaweza ukawa na pesa, unaweza ukawa na akili, unaweza ukawa na afya, unaweza ukawa na nyenzo zote, lakini hakika unahitaji mtu. Unaweza ukajiona ni mzuri, mwenye afya, una nywele za kumwagika, pengine una nywele nzuri, una ngozi laini, una simu kali ya kijanja, pengine una tablet, pengine una iPhone, pengine una Google Pixel, pengine wewe unaweza ukawa na laptop nzuri, lakini unahitaji mtu. Unahitaji mtu. Unaweza ukawa na elimu nzuri, umesoma sana, umesoma sana, lakini sikia nikwambie, elimu ya darasani ni tofauti na elimu ya maisha. Wakati mwingine kuna wengi wana elimu lakini wanakosa mtu wa muhimu. Unaweza ukawa na tabasamu na ukitabasamu watu wanakubali, lakini unahitaji mtu. Unaweza ukawa na pesa nyingi, hongera yako. Unaweza ukawa unapanda ndege kila mara kama daladala, lakini unahitaji mtu atakayekusaidia. Iwe ni daktari, iwe ni injinia, iwe ni famasia, Iwe ni mfanyabiashara maarufu, iwe ni mfanyakazi uliyeajiri watu ambao wako chini yako na watu wanakusikiliza, ukitoa hatima kwamba wewe sikuhitaji, na kweli huyo mtu kesho hayupo, watu wanakusikiliza, lakini unahitaji mtu. Hilo ndio nimekuja kusisitiza. Hata katika maisha yetu ya ndoa tunahitaji mtu. Hata nyinyi vijana unahitaji mtu anayesema si vyema kijana huyu awe peke yake. Bila huyo kutamka, kamwe hauna ndoa. Unahitaji mtu. Lakini pia unaweza ukawa ni mtaalamu wa mitandao ya kijamii. Wewe ni mtaalamu kabisa, WhatsApp wanakujua, pengine ni mtaalamu wa Snapchat, ni bingwa wa kuingia katika WhatsApp, wewe ni mtaalamu. Lakini rafiki zangu, unahitaji mtu. Mitandao inaweza ikawa haina maana. Unaweza ukawa ni mzuri, mzuri wa kuvutia, binti ukitembea watu wanakubali. Unaweza ukawa una ngongingo au una wowowo. Sikiliza nikwambie, unahitaji mtu. Sema amina. Tunahitaji mtu. Maisha haya hatujaumbwa kuwa peke yetu. Tunahitaji mtu ambaye atatutia moyo. Uzuri wetu ni bure, utanashati wetu ni bure. Unahitaji mtu. Na unaweza ukasema, Pastor, nina familia nzuri, tukiwa tunakula tunafurahi. Ndio, unaweza ukawa na watoto wengi, unaweza ukawa mmekaa wengi, mnafurahia chakula. Sikia nikwambie, tabasamu hilo ni bure kama hauna mtu. Unaweza ukawa na mobu ya marafiki, watu muhimu, watu ambao wanakutia moyo, lakini sikia nikwambie, yakikukuta wanakuacha. Kila mmoja atakuacha. Ndio maana nasema unahitaji mtu, mtu wa muhimu. Katika kitabu cha Yohana sura ya 4 tunamuona mwanamke mmoja, ni mshiriki mwenzetu. Mshiriki huyu alikuwa anahitaji mtu wa muhimu, mtu wa muhimu ambaye anaweza kumsaidia katika maisha yake. Na aliona washiriki wa kanisa ni wabaya, aliona washiriki hawafai, aliona hakuna mtu ambaye anaweza akamtia moyo. Hivyo akapanga kwenda saa sita. Saa sita. Hakutamani baraza la shule ya Sabato limjadili, hakutamani kuingia katika shule ya Sabato wajadili maisha yake. Akaamua kutembea kwenda kisimani saa 6, kama jinsi ambavyo kuna baadhi ya washiriki mnaacha shule ya Sabato inapita ili uje usije ukawa gumzo la kujadiliwa kwa sababu ya maisha yako hayako vizuri. Mwanamke huyu alijipanga saa 6, sio muda sahihi, kwa sababu sisi wa Afrika hatupishani sana na Palestina ambapo wanawake wanakwenda mapema kuchota maji, aidha asubuhi sana au jioni. Lakini mwanamke huyu aliamua kutembea, kutembea akikwepa jua, ameanza kuchoka, lakini anapita katika vivuli, anakwepa wambea, na akaamua kwenda akikwepa kwamba nisikutane na mtu. Alipofika pale kisimani, cha ajabu akamkuta mtu ameketi kisimani. Alitegemea asikute mtu, lakini akamkuta mwanaume, na alipomwangalia akaona amevaa nguo kama rabi. Rabi ni mwalimu wa Kiyahudi, na alipomwangalia alikuwa ametulia vizuri. Mwanaume huyu akamwambia, nipe maji ninywe. Huyu mtu ndiye ambaye alianzisha mazungumzo. Mwanamke huyu akasema, imekuwaje wewe kuniomba mimi maji wakati wewe ni Myahudi na sisi ni Wasamaria? Sikiliza rafiki zangu, kuna wakati lazima tuingiliane na wengine, na Mungu anaruhusu ili aweze kuleta kichocheo cha wewe kupata kilicho bora zaidi. Mwanaume akasema, light ungejua. Alisemaje?
Sijajua kama kuna watu wameanza kulala mapema hivi. Somo linasemaje? Unahitaji mtu. Angalia katika Yohana 4 mstari wa 10, anasema hivi: Yesu akajibu, hujui kile Mungu anachoweza kukukirimu. Hiyo ni tafsiri ya neno. Na hunijui mimi ni nani niliyekuomba maji ninywe. Kama ungejua, nawe ungekuwa umeniomba tayari, nami ningekupa maji yaletayo uzima. Haleluya! Mara ngapi umekuwa na mtu kama huyu? Mara ngapi tumekuwa na Yesu ndani ya ibada? Mara ngapi umeamua kuchati na simu badala ya kumsikiliza? Mara ngapi haujamsalimia jirani yako? Pengine ni Yesu aliyekuja kupitia huyo akutie moyo siku ya leo. Mwanamke huyu hakujua kwamba alikuwa ana mtu tayari. Huyu mtu ndiye hitaji la watu wote. Haleluya. Useme amina. Huyu mtu ni hitaji la vizazi vyote. Haleluya. Anawafaa vijana, anawafaa watu wazima, anawafaa watoto. Ni hitaji la kila mmoja wetu. Yohana 4:18 anasema, alimwambia, unataka maji? Akasema ndio. Unataka kweli usije kuchota maji tena hapa? Akasema ndio, nitafurahi sana. Akamwambia, kalete mume wako. Maana yake nini? Tuzungumzie mahusiano yako. Unataka Roho wangu Mtakatifu leo? Ndio. Tuzungumzie mahusiano yako. Na hilo ndio ambalo tulilifanya wiki nzima hapa, kuzungumza kuhusiana na mahusiano yetu. Mwanamke huyu akajibu, sina. Yesu akasema, ndio, umesema vyema, kwa maana umekuwa na wanaume wangapi? Na huyu unayeishi naye ni wangapi? Unahitaji namba 7. Haleluya. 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 Amekuwa na wanaume 6 akiishi nao. Pasta, inawezekanaje? Afadhali ya wewe una wachache, huyu mshiriki 6. Wa kwanza pengine alikuwa anampiga, wakaachana. Wa pili akajaribu bahati yake, pengine alikuwa anamtumia tu kwa pesa, wakaachana. Wa tatu alimnyanyasa, alimvumilia ikashindikana. Wa nne pengine alitaka mtoto na mwanamke anasema hapana, nitakuwaje mimba kabla sijanania hujanioa na nini na nini, wakaachana. Watano alikuwa ni eat and run, akakimbia. Sasa hivi anajaribisha namba 6. Ha? Unahitaji mtu. Unahitaji mtu. Kwa jinsi ninavyokuona unavyotaka kusinzia, unahitaji mtu atakayekuambia usilale. Usilale kwenye kiti, unapaswa ulale kitandani. Katika habari hii, huyu ni jirani yetu katika Yohana sura ya 8. Naye alikuwa ni professional kama huyu jirani tuliyetoka kumwangalia. Yeye huyu alfajiri na mapema alikwenda kudanga alfajiri. Na alivyokuwa professional, alikuwa ana date na katibu wa hekalu. Fikiria, hekaluni. Yesu wakati anahubiri amekaa huku nje kwenye ua wa nje vizuri, anafanya mambo yake. Wakamleta, wakamkamata. Hongera wewe ambaye hujakamatwa mpaka leo. Ngoja nikupe amen. Amen. Usi Usiufanye watu wakashtukia. Huyu mwenzetu alikamatwa, alishikwa kabisa kabisa, na alivyoshikwa mwenzake akavutwa mlango wa nyuma, yeye akatolewa mlango wa mbele. Unafikiri hahitaji mtu? Na kuuliza, hahitaji mtu? Emfikiria, kaletwa mbele, alafu nawaza mtu mmoja ana mandevu, amevaa vizuri, alafu ni Farisayo anayeheshimika, anakohoa. Yesu, shalom. Huyu mshiriki si mshiriki, ni mshirikina. Tumemkamata sasa hivi anadanga, na kulingana na sheria za Musa tuliambiwa watu kama hawa tuwapige mawe mpaka kufa. We unasemaje? Huyu mshiriki mwenzetu hakujitetea, hakusema hata hawa ni wateja wangu. No, alikaa mkao wa kupigwa mawe. Ellen White anaeleza alichokuwa anawaza, kaka yangu Lazaro akijua itakuwaje? Dada yangu Martha akijua habari hizi itakuwaje? Fungu la 6, Yesu akaandika chini. Sikujua kwamba mwanzoni wakati nasoma habari hizi Yesu aliandika mara ngapi? Angalia jirani yako alivyolala hata itikii. Aliandika mara ngapi? Mara mbili. Kumbe ujumbe wa kwanza ulikuwa ni kwa huyu mwanamke. Mungu anakutia moyo leo, anaandika chini kwa ajili yako. Haleluya. Alimtia moyo kwamba najua yote. Alafu akaandika tena, ukisoma fungu la 8. Kweli sio kweli? Thibitisha, usiseme kweli tu haraka haraka. Akaandika tena baada ya kumsumbua sana, unasemaje Yesu, unasemaje Yesu, unasemaje? Tuambie. Yesu akawaandikia wao ujumbe sasa kwamba asiye na dhambi awe wangapi? Kupiga mawe. Sikiliza nikwambie, kuna wakati watakatifu watataka kuonyesha utakatifu wao kupitia udhaifu wako. Unapaswa uwe makini, unahitaji Yesu. Bila kuwa na Yesu, watu wataonyesha namna walivyo wa kiroho kwenye mapungufu yako. Usipokuwa na Yesu, hakika utapotea. Katika kitabu cha Yohana 8 fungu la 10 hadi 12, 11 anasema Yesu akainuka na kumwambia, wako wapi wale waliokuwa wanakuhukumu kuwa mwenye hatia? Yule mwanamke akajibu, hakuna hata mmoja, Bwana. Yesu akamwambia, hata mimi sikuhukumu. Nenda zako, kuanzia leo usitende dhambi tena. Alipata mtu anayemtetea. Tunahitaji katika maisha haya tupate mtu anayeweza kututetea. Haleluya! Pale tunapokabiliwa na kifo cha kiroho, kifo cha kimwili, atokee ambaye anaweza kututetea. Haleluya! Unafikiri Yesu ni mtu anamwambia ehe, ehe, niambie mara ngapi umetembea na wangapi? Wale wote waliobeba mawe walikuwa ulishatembea nao, mwingine yule nani pale, mwingine ulitembea naye pale kwenye nani pale, kwenye ile lodge ile pale nani darajani, wengine. Lakini Yesu haulizagi hayo mambo. Ndio maana nasema kanisa tunamhitaji mtu.
Ulitumia kondom, ulitumia kondom, na kwamba ulitumia hivi, akili yako ndogo. Walibaki pekee wawili tu. Nakumbuka hata wale waliokuwa Yesu anawahubiri, sio wale waliomleta yule mwanamke, hata wale waliokuwa anawahubiri waliposikia swala la kurushiwa mawe, hata wao mbio. Walibaki wangapi? Jiulize, wanafunzi wako wapi? Msijifanye kama mnafiki kama mimi. Wanafunzi wako wapi? Wanafunzi. Kwa sababu swala la kurushiwa mawe likianza, kila Yesu akiwa anaongea, neno la Mungu linasema huwa maneno mawili mawili yanakuja. Ndio maana nasisitiza hapa, unahitaji mtu. Haleluya. Tunamhitaji Kristo, yeye kijito cha utakaso, atuoshe. Haleluya. Hatutakase. Unahitaji mtu katika ndoa yako. Huyu ni Yesu Kristo. Haleluya. Wewe kijana unamhitaji Yesu katika maandalizi ya harusi yako. Kwa sababu siku moja kamati moja maarufu ilimwalika mama yake, ilimwalika na Yesu pekee. Na mnajua mambo yaliposhindikana, Yesu alifanya tukio. Yeye anabadilisha maji kuwa divai, anabadilisha huzuni kuwa furaha. Haleluya. Kijito cha utakaso ni damu ya Yesu na Bwana. Bwana na uwezo kunipa
Wokovu.
Kijito,
Kijito cha utakaso, nizame kuoshwa humo, na msifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso.
Nikuombe, kama kweli unahitaji mtu, simama. La pili, kusimama tu inaweza ikawa haitoshi. Tumezoea kusimama. Unasema, "Pastor, mimi nataka special. Nimeishi maisha sihisi kama nina Yesu." Kuna wakati tunaishi, tuna mafanikio, tunaishi vizuri, lakini unasema, "Pastor, nahitaji huo mguso. Mguso." Hawa na wahitaji special, sio wengi sana, wachache tu ambao watakuja mpaka huku. Nitatoa ombi fupi, simple, lakini Mungu anajua atakachofanya. Hao nitahitaji waje. Tunapoimba beti la pili, usiangalie mwingine, jiangalie wewe. Viumbe vipya na ona damu ina nguvu, imeharibu uliodhulumu. Kijito, pandeni huku. Kijito cha uta, nizame, nizame kuoshwa humo na msifu Bwana kwa hiyo Utakaso. Wito wa mwisho, kuna wale ambao wanakwenda kubatizwa. Wale ambao wanakwenda kubatizwa, niliambiwa kuna watu waliojitoa, lakini kama wewe pia unataka kuungana pamoja nao, au nafikiri pastor waje huku kabisa. Wale ambao wanaenda kubatizwa siku ya leo na wale ambao wanatamani kubatizwa, na hata pengine huna nguo lakini una moyo wa kusema nataka nibatizwe kabisa, ili huyu mtu anikae ndani yangu, na uhakika ni kwamba akikaa ndani yako hawezi kutoka tena. Ukiandikwa leo jina lako halifutwi, si kwa sababu ya mapungufu yako, si kwa sababu ya nini, atakuwa pamoja na wewe. Karibu sana, sogeni huku mbele, pastor anawasubiri. Ni neema ya ajabu kupakwa na damu na Bwana Yesu kumjua Yesu wa msalaba, kijito kweli cha nizame zame kuoshwa humo na msifu Bwana, kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito kweli cha
Utakaso nizame kuoshwa humo na msifu
Bwana, kwa hiyo
nimepata utakaso.
Omba kwa neema yako mchana wa onekana, ingia ndani yetu. Wakati mwingine tunapotenda dhambi tunahisi kiasi kwamba tunarudi onge. Leo umetuambia baada tu ya kukiri kosa ili moyoni na kuacha alivyoacha, ulipatia Roho wako.